Kama hautaki uongo uongo kwenye ndoa, usilete uongo. Kama hutaki utapeli utapeli wa pesa, usilete utapeli utapeli wa pesa kwenye ndoa. Kwa mke naye ameumbwa na Mungu, sisi wanaume tuwe tunawatunza kama vile maua. Mwanamke ni kama vile garden ya mwanaume ambayo inahitaji kumwangiwa mwangiwa maji. Maji ambayo mwanaume anatakiwa kumwangia mwanamke mara kwa mara ni maji ya aina gani? Ni maji ya maneno mazuri, umependeza, wewe ni mwanamke mzuri.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Na asante sana ndugu msikilizaji wa Upendo TV. Ni matumaini yangu ya kwamba siku ya leo ni siku tofauti sana. Tunaye mgeni ndani ya studio, kama unavyokwenda kumuona ni mgeni kuliko, lakini pia najua kwamba sio mara yako ya kwanza kuendelea kumuona, maana unakwenda kutazama pia kwa mitandao ya kijamii ambapo ni mitandao ya social media, na sina budi ya kwenda kumuongelea. Kwa hiyo mwenyewe tukwenda kujitambulisha kwa majina ili tuweze kumfahamu. Karibu mtumishi, karibu uweze kuongea na watu waweze kukujua wewe ni nani. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Steven Ekyamba, naishi South Africa na nipo hapa US kwa ajili ya makazi mbalimbali. Leo nashukuru kwa kunikaribisha kwenye studio hii ya Upendo Kiza TV. Asante.
Ya, asante sana mtumishi wa Mungu Ibrahim. Naamini kwamba ndugu msikilizaji umekwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu, na siku ya leo tunayo mada tofauti tofauti, lakini pia najua kwamba ni mada ambayo ni nyeti nzuri zaidi ambayo itakufurahisha hapo ulipo. Najua kwamba wengi wanateseka na ndoa, wengi wanafurahia ndoa. Kwa hiyo tunaye daktari wa ndoa aweze kutuambia. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu, unajua kwamba siri ya kujenga mahusiano au ndoa yenye kudumu na yenye furaha ni ipi? Kwa hiyo tunajua kwamba siku hizi tunaona ndoa nyingi zinavunjika, tunaona kwamba wengi wanakuwa na vurugana katika ndoa, na wewe kama ni daktari ambapo ni mtumishi wa Mungu, ni mengi umekwenda kuyaona. Kwa hiyo tulitaka tuweze kufahamu ni ipi siri ya kujenga mahusiano au ndoa yenye kudumu na yenye furaha. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwanza kitu cha kwanza kabisa niseme kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusika katika kujenga ndoa yenye kudumu na ndoa yenye furaha, kwa sababu katika haya maisha kila kitu ambacho kitadumu inategemea na misingi ambayo imetengenezwa kusababisha hicho kitu kidumu na kikae kwa muda mrefu. Pia ndoa ina misingi yake ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi. Kuna misingi ambayo ndoa inajengeka juu yake. Sasa hiyo misingi ni misingi gani? Na hivi ni vitu ambavyo wote wanaotaka kuingia kwenye ndoa na wala ambao wako tayari kwenye ndoa wanatakiwa kuvizingatia ili wawe na mahusiano ya kudumu na mahusiano yenye kuwa na furaha. Walioko kwenye ndoa na wale ambao wanaotaka kuwa kwenye ndoa inabidi waelewe ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi ili vijenge hiyo ndoa. Na hapa nina vitu vitano, lakini kwa leo nafikiri nitaongelea tu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho kila anayetaka kuingia kwenye ndoa au ambaye tayari yuko kwenye ndoa inatakiwa kuelewa kwanza ni vitu gani ambavyo mimi natakiwa kuvifanya, sio mwenzi wangu, sio partner wangu, mimi kwanza. Ni vitu gani ambavyo natakiwa kuvifanya ili ndoa yangu idumu na ndoa yangu iwe ya furaha. Maana moja ya changamoto ambazo tuko nazo kwenye ndoa na mahusiano ya watu wengi leo ni pale ambapo mapartners, couples hawajui ni vitu gani kila mtu anatakiwa kuvileta kwenye ndoa ili hiyo ndoa isimame. Kuna vitu ambavyo kila mmoja anatakiwa kuleta kwenye mahusiano, kwenye ndoa, ili hiyo ndoa ijengeke na isimame na ilete furaha. Kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza ni wewe kuwa tayari kufanyia vile vitu ambavyo vinahitajika kufanyiwa kazi ili ndoa yenu iwe na furaha. Mfano, kama unataka furaha kwenye ndoa, wewe leta kwanza furaha. Dada, kaka, leta furaha kwenye mahusiano yako na furaha itapatikana. Kama unataka pesa, leta pesa kwenye mahusiano. Chochote ambacho unakitaka kwa mwenzio, wewe kwanza kilete.
Hiyo ndo msingi wa kwanza wa kujenga ndoa yenye furaha na yenye kudumu. Pale ambapo nyie wawili ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano au ambao mko kwenye ndoa mnajitambua na mnajua kitu gani ambacho natakiwa kufanya mimi kama mimi kama mke natakiwa kufanya nini ili ndoa yangu iwe na furaha, mimi kama mme natakiwa kufanya nini ili ndoa yangu iwe na furaha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni pale ambapo mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano au yuko kwenye ndoa anaelewa ni nini cha kufanya na awe tayari kufanya hicho kitu ambacho kitasababisha ndoa yake isimame na ambacho kitasababisha ndoa yake iwe na furaha. Lakini pia tutaongea siku nyingine vitu vinavyobomoa ndoa, lakini leo tunaongelea kwanza misingi ya kuijenga. Msingi wa kwanza ni kuwa tayari kufanya kile ambacho unataka kile ambacho kinatakiwa kufanyika ili ndoa yako iwe ya nini, ya furaha. Na nimesema kitu cha kwanza ni kuwa tayari kuleta furaha, kuwa tayari kuleta tabia ambayo unataka ijenge ndoa yako. Kama hautaki uongo uongo kwenye ndoa, usilete uongo. Kama hutaki utapeli utapeli wa pesa, usilete utapeli utapeli wa pesa kwenye ndoa. Kwa hiyo ni jukumu la yule ambaye anataka kuingia kwanza kwenye ndoa awe na utayari wa kufanyia kazi vitu ambavyo vitajenga nini? Vitajenga ndoa. Kitu cha pili, ndoa inajengwa pia kwa mwanaume, inajengwa kwa kumpenda mwanamke. Tutaenda kuongelea kumpenda mwanamke inamaanisha nini. Kumpenda mwanamke inamaanisha kumtunza, kumjali na kumheshimia. Kama mwanaume unampenda mke wako vilivyo, inamaanisha kumtunza, kumheshimia na kumjali. Kumjali mwanamke. Wanawake waliumbwa kama vile maua ambayo inatakiwa kuwa natunzwa. Unaona, ukiwa na bustani lako la maua, unalimwangia maji mara kwa mara ili yale maua yafanye nini? Yakapate kupendeza. Mwanamke naye ameumbwa na Mungu. Sisi wanaume tu tunawatunza kama vile maua. Mwanamke ni kama vile garden ya mwanaume ambayo inahitaji kumwangiwa mwangiwa maji. Maji ambayo mwanaume anatakiwa kumwangia mwanamke mara kwa mara ni maji ya aina gani? Ni maji ya maneno mazuri. Umependeza, wewe ni mwanamke mzuri, unamappreciate, una vitu vyote ambavyo anavifanya unahakikisha unampraise, unamsifu, unasema mke wangu mimi sijaona mwanamke kama wewe. Unamwambia maneno mazuri mazuri, unamnunulia zawadi mke wako. Haya ndo matendo ya kuonyesha unampenda mke wako. Usimfokee, usimtukane, unamwongelea kwa heshima, unamsemesha kwa heshima. Kama kuna jambo amefanya hujalielewa, sio solution sio kumshout, sio kumkemea, ni kuongea naye kwa utaratibu na kwa sauti ya kimya. Ukifanya hivyo, hiyo ndo maana ya kumpenda mwanamke kwa wanaume, na ni msingi mkubwa sana wa kujenga ndoa ya kudumu na ndoa yenye furaha. Sasa kwa wanawake nao issue ni nini? Jukumu lao ni nini? Maana nimesema ndoa inajengwa kwa misingi fulani. Jambo la pili nisema misingi fulani. Msingi wa kwanza nimesema mwanaume kumpenda mwanamke. Msingi wa pili ni mwanamke kumtii mme wake. Kutii mme haimaanishi kwa huku watu wengi wanawake wengi kuambia kutii mwanamke, kutii mwanaume wanahisi kuwa controlled, ni ile mwanaume kumkandamiza. Hapana. Kulingana na maandiko, mwanamke anatakiwa kumtii mme wake. Kumtii mme wake ni kusikiliza maelekezo, instructions za mme wako. Hiyo ndo kutii. Kutii ni kusikiliza mme wangu amesema nini na kufata maelekezo ya mme wako. Usiwe nafanya vitu tu ambavyo vinatoka kwenye kichwa chako bila kumuuliza mme wako. Masuala ya pesa lazima umuulize, umshirikishe mme wako. Hizi ndo area za kutii. Kutii sio tu mbona mimi nampikia, mbona na mimi nachangia hivi na sio kuchangia bili. Kutii mme wako sio kuchangia bili. Kutii mme wako ni kumshirikisha katika kila jambo ambalo unataka kufanya kama mwanamke. Hiyo ndo kumtii. Na nyewe wawili kila mtu akaelewa haya majukumu. Mwanaume akupende na we mwanamke utii, na ukafanya yale ambayo yanatakiwa katika kutii. Hiyo ndoa lazima iwe na furaha na lazima idumu. Kwa sababu gani? Ninyi wawili mmeelewa misingi ambayo inajenga ndoa. Kwa hiyo nimesema vitu viwili mpaka kufikia hapa ambavyo vitasaidia kujenga ndoa za kudumu na ndoa za furaha. Cha kwanza nilisema kukubali kuwa tayari kuleta vile ambavyo unavitamani kwenye ndoa yako, wewe mwenyewe kwanza uwe tayari kuvileta. Na kitu cha pili nikasema kwa mwanaume ni kupenda na kwa mwanamke ni kutii. Nafikiri hayo ndo maneno ambayo yanajenga ndoa zenye kudumu na ndoa zenye furaha. Asante sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ibrahim. Naamini kwamba ni Dr. Ibrahim. Nafikiri kwamba ndugu msikilizaji wa Upendo TV, naamini kwamba umekwenda kabisa kusikiliza usia wa mtumishi wa Mungu ambapo ni Ibrahim, ni Dr. Umekwenda kujua siri ya kujenga mahusiano au ndoa yenye kudumu na yenye furaha. Lakini pia lipi lifanyike sasa ili siri hiyo ipate kudumu zaidi na zaidi? Lipi lifanyike? Kwa sababu najua kwamba kuna wakati mwingine mimi nimempenda mke wangu na nimemtii, na yamkini labda yeye anakuwa ni mtu ambaye anisamini. Sasa nitafanyaje ili hiyo ndoa iweze kudumu kweli kweli? Maana umekwenda kusema kwamba hapo kwanza ni kupenda, pia utiifu. Nimemtii mke wangu, nimempenda mke wangu, lakini mambo ambayo anayoyafanya hayanifurahishi. Wewe kama daktari, lipi lifanyike? Karibu.
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema, na ndio maana tutaongelea somo lingine la kabla, especially kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, kwa sababu pia inabidi kufanya nanili assessment before uoe mtu au uolewe na mtu, ujue ni aina gani ya mtu ambaye unaolewa naye au ambaye unataka kujiengage naye. Sasa nataka nikujibu kwamba mara nyingi kuna chanzo cha matatizo kwenye ndoa, na wanaume sisi tulipewa jukumu la kuwa viongozi wa hizo familia zetu. Familia maana yake ni wewe na mke wako kwanza, maana familia inaanzia kwa wewe na mke wako kama vile waanzilishi wa familia, na kiongozi wa hiyo institution inayoitwa nani familia ni mwanaume. Kwa upande wangu, kitu cha kwanza huwa nasema wanaume sisi ndo tunaotengeneza msingi ambao ndoa zetu zitasimamia, na msingi wa kwanza ambao mwanaume anatakiwa kuonyesha ni kuwa na vision ya ndoa yake. Unataka ndoa yako iwe ya aina gani, na unaleta ile tabia, unaleta ile behavior ambayo unatamani iwe kwenye ndoa yako, kwa sababu mara nyingi matatizo ya kwenye ndoa walio wengi especially wanaume tunalaumu wanawake. Ni kweli wanawake wana mapungufu yao, lakini mimi mara nyingi wanasema inaanzia kwanza kwa sisi wanaume, mazingira ambayo wewe unamtengenezea mke wako na ambavyo unadili naye kwenye mambo yako, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameoa lakini bado wanahisi kama wanaishi kama vile wako single. Nitatoa mfano tu kidogo. Kama wewe umetoka kuoa tu juzi juzi hapa, na kitu cha kwanza ndo mmeanza maisha ya ndoa nyewe, wewe na mke wako. Kitu cha kwanza, haupendi mke wako agusa hata simu yako, wakati huku Biblia imeshasema nyewe wawili mmekuwa kitu kimoja.
Ndio.
Automatically mwanzoni mwanzoni umeanza kutengeneza msingi wa kutokuwa mwaminifu, kwa sababu ya msingi ya wewe kukataza mke wako asiguse simu yako ni kwa sababu kuna vitu mle kwenye simu mle ambavyo hautaki yeye aone. Tayari umetengeneza msingi wa yeye kutokukuamini. Kwa nini hapendi mimi niguse simu yako? Kwa hiyo mara nyingi huwa inategemea na kwenye mmeanzia. Mwanamke huwa haanzi tu from nowhere kutokumsikiliza mwanaume. Mwanamke huwa haanzi tu from nowhere kutokumtii mwanaume. Huwa kuna vitu ambavyo toka mwanzoni mwanaume alianza kuvifanyafanya na vikafanya huyu mwanamke asimwamini. Na nimetoa mfano wa simu. Haitakuwa tu kwenye simu, labda unatumika, hajui pesa ngapi ambazo huwa unazipokea. Yeye pesa anazoziona kutoka kwako ni zile ambazo unampa enda kuemea. Sasa tayari hapo umetengeneza mazingira ya kusema, tukianzia kwenye simu, tukianzia kwenye swala la pesa, tukianzia kwenye swala la jinsi unavyosaidia hata watu wa familia yako, kuna kuwa na mambo mengi ambayo utakuwa wewe mwanaume uliyafanyafanya mwanzoni pale mlipotoka tu kuoana, yakamfanya mke wako asiwe na kuamini amini. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana cha kuzingatia ni namna unavyodili naye, jinsi unavyomjibu. Kuna wanaume ambao mke wake yani hana respect mukumjibu, hana respect mukumjibu mke wake. Yani anaweza kumjibu tu anyhow mbele ya watoto, mbele ya watu, just kwa sababu ni mke wake, anahisi Ana ile nguvu na ile sheria ya kumjibu tu anavyotaka. Sasa mwanamke ni mwanadamu kama wewe, na kulingana na Biblia umeoa mtu ambaye ni sawasawa na mmekuwa kitu kimoja, inabidi kuwe na approach ya jinsi ya kumtreat. Kwa hiyo mara nyingi inabidi kutengeneza msingi ambao utasababisha mke wako akuheshimu, na hiyo inaomba kujenga msingi wa uaminifu wa kuongea na vizuri. Na ulisema okay, mimi labda namheshimia mke wangu lakini yeye aniheshimie. Hapo sasa inabidi unatafuta njia za kuwa naongea naye na kumwelezea kitu ambacho wewe haukipendi. Kama wewe unajitahidi kwa upande, kwa sababu inawezekana pia wewe unaweza ukawa kwa upande wako unajitahidi, mwanaume unampenda, unamheshimu, unamjali, lakini ulioa mtu ambaye yeye hana roho ya kujali, hana roho ya utii. Sasa hapo kitu cha kwanza inabidi unaongea naye katika njia ya hekima, na kufoka sio solution. Kama kuna kitu ambalo mke wako unaona anafanya na upendi, na waza kitu cha msingi kufanya ni kumkalisha chini, ongea naye tu kwa hekima, jaribu kumshauria, na kama unaona abadiliki bado, ndo maana tuko Wakristo na tuna wachungaji, kuna watumishi wa Mungu ambao wenye hekima, unaweza ukawaendea ukasikiliza ushauri wa watu wenye hekima. Maana mambo ya ndoa usiyapeleke nje. Mambo ya ndoa usiyapeleke nje mpaka iwe ni conviction ya Roho Mtakatifu na akuongoze kwa mtu gani ambao unaweza ukaenda, ambaye ni kama mzazi wako wa kiroho, ambaye anaweza akakushauria kama wewe unajitahidi kufanya ya upande wako. Lakini mimi nahisi mwanamke kama unamtreat vizuri, kama unamheshimu na yeye anafanya vitu tofauti, ukiongea naye atakusikiliza. Asante.
Asante sana Dakta, naamini kwamba mambo ni mazuri sana. Na ndugu msikilizaji, umekwenda kujua siri ya kujenga mahusiano au ndoa yenye kudumu na yenye kuwa na furaha. Basi acha niseme asante na Mungu akubariki. Tambua ya kwamba siku ya leo tulikuwa naye mtumishi wa Mungu ambapo ni Dakta na si mwingine ni nani Dakta? Dakta nani tena?
Anaitwa Daktari Ibrahim Ekyamba Steven.
Acha niseme asante na Mungu akubariki. Bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.